Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa vipindi vyetu vya dua na tiba zitokanazo na Qur'ani ama tiba itokanayo ndani ya Qur'ani pamoja na hadithi pamoja na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana. Leo tunataka tufundishane jambo moja muhimu sana. Katika familia zetu tuna matatizo mengi sana yanayotokana na familia, aidha mke ama mume. Sasa leo ustazi wako Ustaz Mengi anakuletea somo muhimu sana ambalo ukilitumia hili basi litakupa faida kubwa. Katika nyumba zetu wake na waume wengi wetu tuna matatizo aidha ya kuto kutulia vizuri katika nyumba zetu, tunakuwa na mapepe macho juu juu. Nadhani ninaposema hivyo utakuwa unanielewa, na mara nyingine inatupa wakati mgumu sana na kutuonyesha kwamba familia zetu zinayumba. Sasa leo nakuletea tiba ambayo itokanayo na Qur'ani, ambayo ukiifanya kwa nia thabiti, basi Mwenyezi Mungu atakuokoa katika hilo na atahakikisha kwamba kila kitu chako kinakaa katika njia iliyonyooka vizuri kabisa. Sasa leo nitakufundisha sura katika Qur'ani, sura maarufu sana tunaita Ikhlas. Hii ni Qul huwallahu maarufu, ukisema Qul huwallahu watu wanakuelewa. Hii ni maarufu sana sana. Hii sura, ndugu yangu unayenisikiliza, ndugu yangu, hii sura ni kubwa sana. Kwanza nikwambie tu, hii ni sura ambayo ina miujiza mingi, na ukiifanya miujiza hiyo basi utakuja kuona kwamba kweli Mungu ana maajabu. Lakini leo sitaki kuelezea miujiza ya sura hii katika mambo mengine. Uko mbele, kama unanifuatilia vizuri, nitakuja nitakuelezea miujiza mingine, lakini leo nataka nikuelezee miujiza ambayo ukitumia sura hii Ikhlas ama Qul huwallahu, basi utaona maajabu yake. Sasa hapa nataka nikufundishe, kama una mke ama mume ambaye unahisi hajatulia, yani mapepe, mara ana wanawake wengine nje huko, mara anakuwa hajatulia kwa kifupi, na wewe dhamira yako unataka mwanamke ama mwanamume ambaye amefanyaje, ametulia, na unampenda mume wako, unampenda mke wako, na unataka awe ametulia. Sasa utamtulizaje kupitia sura hii? Nisikilize kwa makini sana, ambapo ukitumia hii basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah biidhnillah, tumia kama ipasavyo. Lakini nikupe sharti moja, kabla haujaanza kutumia dua hii ya kusoma sura hii, cha kwanza uzingatie kile ambacho wewe unataka mume wako aache, wewe hauna, au kile ambacho unataka mkeo aache, wewe hauna. Haiwezekani ukamtuliza mke wako asitoke toke nje ya ndoa yako hali ya kuwa wewe mwenyewe ndo mtokaji mkubwa. Hapo itakuwa ni tatizo. Lakini cha kwanza wewe kwanza acha hicho ambacho unamkusudia mwenzio asiwe nacho, alafu fanya dua hii. Hapo utaona impact yake, utaona kabisa marejesho yake. Kwa sababu gani? Kwamba wewe umeamua kutulia na unatamani mwenzio atulie ili ndoa yenu ibaki kuwa nyinyi wawili tu. Basi hiyo tunamkabidhi Mwenyezi Mungu, na katika kumkabidhi Mwenyezi Mungu ndipo utaanza kuona miujiza ya sura hiyo. Sasa tunakwenda katika matumizi. Matumizi yatafanywa kama yafuatavyo. Utachukua sura yako, utachukua uzu wako vizuri. Ukishachukua uzu wako vizuri, ufanye siku ya Alhamis kuamkia Ijumaa, na kushauri kama inawezekana ufanye baada ya salatul asiri ama ufanye usiku wa manane kama inawezekana. Kama inawezekana fanya tu baada ya salatul asiri. Cha kwanza kabisa unaweza ukatumia vitu vya aina tofauti tofauti. Kwa mfano, unaweza ukatumia tunda ambalo mumeo ama mkeo analipenda. Unaweza ukatumia chakula, aidha mchele ama unga, kitu chochote ambacho unaweza ukakipika, basi unaweza ukatumia hiko, lakini itakuwa vyema zaidi kuchukua kitu ambacho mwenza wako mara nyingi anakipenda. Unachukua kile kitu, unatia uzu wako, unageukia kibra. Wakati umegeukia kibra sasa, na kushauri ufanye jambo moja. Ukishatia Fatiha yako, ukishasoma ile Fatiha ndo unaanza kufungua dua yako na kuomba. Cha kwanza mswalie Mtume mara 100, na akili yako yote iweke kwa 100% kwamba unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akili yako ipeleke fikra zako zote, kama unafanya mtihani ipeleke unazungumza na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na fikra zako ziwe kwa Mungu. Ondoa, zima simu, usiwaze kitu chochote, mwaze Mungu unazungumza naye. Na wakati unazungumza na Mwenyezi Mungu, Mungu hana shaka yoyote katika hicho ambacho unakifanya. Kwa maana ukifanya, mkabidhi Mungu na usisikilizie, halafu angalia Mwenyezi Mungu atakavyokuonyesha. Yaani moyo wako upeleke kwa Mungu, fikra zako zipeleke kwa Mungu, akili yako ipeleke kwa Mungu, alafu mwelekeze. Basi utamswalia Mtume mara 100. Ukishamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, utaleta istighfari, yani astaghfirullah mara 100. Ukishamaliza hapo sasa, na kuomba ufanye kitu kimoja hapa, kitu kikubwa sana hiki, na wengi wetu tunachukulia kawaida, lakini ni jambo zito sana. Utasema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 10, kisha utasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 10, kisha utasema Allahu akbaru, Allahu akbaru mara 10. Kwa nini nimekwambia useme hivi? Ukishasema subhanallah mara 10, ukishasema alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10, ukitaja hivi vitu, ukitaja hii nyiradi mara 10 10, maana yake utakachoomba hapo mbele ya baada ya nyiradi hii, basi Mwenyezi Mungu anakusikiliza, kwa sababu ukisema subhanallah subhanallah, Mungu anaitika, anakusikiliza. He, mja wangu ana kitu gani? Utasema tena alhamdulillah alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anakusikiliza, mja wangu ana jambo gani huyu? Utasema Allahu akbar, Allahu akbar, basi Mwenyezi Mungu atakusikiliza, atasema mja wangu ana jambo. Basi ukishatoka hapo sasa ndo utasema Mwenyezi Mungu, mimi naenda kusoma sura hii Qul Huwallahu kwa masharti haya ambayo tiba ndani ya Qur'ani inafundisha. Nataka mke wangu ama nataka mume wangu awe kadha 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 kadha. Usiombe jambo baya, mwombee jambo zuri ambalo litakupa manufaa wewe pamoja na huyo mwenza wako. Basi ukishamaliza hivyo utaanza kusoma Qul Huwallahu. Sasa hapa nisikilize vizuri. Utakapoanza kusoma hii Qul Huwallahu utaisoma kwa masharti yafuatayo. Utaisoma mara 11, lakini kila ukifika pale ya Swamadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, pale Allahu Swamadu. Ukishafika pale Allahu Swamadu utaisoma, utamuita Mwenyezi Mungu kwa jina lake ya Swamadu, ya Swamadu mara 135. Nisikilize vizuri. Utakaposoma ile Qul Huwallahu, utakapofika pale Allahu Swamadu, usimalizie lam yalid wa lam yulad, pale utamuita tena Mwenyezi Mungu ya Swamadu, ya Swamadu mara 135. Ukishamaliza hivyo, halafu ndo utamalizia ile aya lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nisikilize sasa mfano ambayo nitakupa. Kwa mfano ndo naanza kusoma sasa, na mchele wangu pale nimeuweka mbele, ama na tunda langu nimeliweka pale, ndo naanza kusoma sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Kwa hiyo ukisema Allahu samad, kabla hujaenda lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, pale pale Allahu samad, Pale ndo ya Swamad, ya Swamad, ya Swamad, ya Swamad mara 135. Nasikiliza vizuri. Unaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, ya Swamad, ya Swamad, ya Swamad mara 135. Ukimaliza mara 135 unamalizia lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hiyo ndio inakuwa moja. Kwa hiyo utakuwa umesoma Qul Huwallahu moja. Unaenda tena unasoma Qul Huwallahu ya pili. Ukifika pale Allahu Samad unamuita Mwenyezi Mungu ya Samad, ya Samad mara 135. Hapo utakuwa umesoma Qul Huwallahu mara ya pili. Kwa hiyo utaenda hivyo mara mpaka mara 11. Ukishamaliza mara 11 utapuliza. Ni vyema pia ukapuliza kila ukimaliza Qul Huwallahu moja unapulizia ule mchele wako ama tunda lako lile. Ukishalipulizia unaendelea mpaka ukishamaliza 11 unamaliza, unapulizia, kisha unamswalia Mtume tena mara 10 na unaleta istighfari tena mara 10 ama mara 100 utakazoweza zaidi yako. Ukiweza mara 1000 fanya, ukiweza mara 100 na istighfari tena mara 100. Baada ya hapo sasa utamwelekea Mwenyezi Mungu kwa kumwambia sasa shida zako kwa mara nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na shida ya kadha kadha, mume wangu nataka awe hivi awe hivi, amebadilika, anachelewa kurudi, lakini muda mwingi anafanya jambo hili na hili. Mwenyezi Mungu fanya, utazungumza shida zako zote. Mwenyezi Mungu akulindie, ayamtulize, asiwe na mapepe, awe mume mwema, awe hivi. Utaomba dua. Basi hapo kwa utukufu wa Qul Huwallahu hiyo, kwa utukufu wa sura hii, basi Mwenyezi Mungu atabadilisha hali ya mkeo ama ya mumeo na kila kitu kitakwenda sawa sawa kabisa. Hii ni sehemu ya kwanza ya dua hii ambayo nimekufundisha leo, dua ya kumtuliza mpenzi wako ama yani mume wako ama mkeo. Namaanisha kama mnazini, basi naomba muoane ili msomeane dua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mtatulizana. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Sasa nakuletea sehemu ya pili ya dua kama hii. Ya kwanza tumeangalia katika Qul Huwallahu na tumeona matumizi yake, na nadhani utakuwa umenielewa nini namaanisha. Lakini ya pili, unaweza kama uwezi kusoma hivyo, unaweza ukachukua tunda lako lolote unalolipenda, ama mchere ama kitu chochote ambacho mumeo anaweza kala, ama juisi, kitu chochote kitamu utaweka pale mbele. Kwa hiyo kwa mume na mke, kama mke anakusudia mume wake atulie, basi amuombe hivyo, na kama mwanamke naye anaona mume wake nani, mwanamume anaona mke wake atulie, basi amuombe hivyo. Hapa atachukua lile tunda. Hii ni sehemu ya pili, ile Qul Huwallahu ni sehemu ya kwanza, ile tiba ya kwanza tumemaliza. Tunakuja tiba namba 2. Atachukua tunda lake. Akishamaliza kuchukua tunda lake, kitakachofuatia sasa baada ya kuchukua tunda, atakachofuatia lile tunda atalisomea Ayatu Kursi 41. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, mpaka mwisho. Atasoma Ayatul Kursiyu mara 41. Kila mara moja atapuliza, kila mara ya pili atapuliza mpaka mara 41. Atamswalia Mtume mara 100 kabla hajaanza, na atamswalia Mtume mara 100 baada ya kumaliza. Kisha atatia nia, Mwenyezi Mungu, naomba kwa tunda hili ambalo naenda kumwekea mke wangu ama mume wangu akalile, basi naomba atulie, awe hivi na hivi, awe hivi na hivi. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo mke ama mume atabadilika mpaka mwenyewe utashangaa, utaona ajabu. Nambari yangu ya WhatsApp ni 0712176910. Hiyo hiyo unaweza ukapiga pia 0712176910, 0712176910. Hiyo unanipata kwenye WhatsApp Na unanipata kawaida. Kama una ushauri, una jambo lolote unataka kuuliza, basi si jambo baya kuniuliza. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kudondosha comment yako, usisahau kusubscribe na kushare ili wote tupate kuelimika. Asante, karibu sana, karibu sana.